Mkali Davido amesema kwamba hatojibu tena message za DM. Kitu ambacho kimemkata Davido, kitu ambacho kimemkera ni baada ya mtoto mmoja hivi fulani wa moto anaitwa Sheila, alikuwa kama vile kamtumia DM message Davido na wakawa wanachati na nini. Sasa mtoto huyo Sheila akataka ajikombee maujiko, ajipigie maflagi ya kutosha nini avimbe, akasema kwamba vile Davido ndo alikuwa mtu wa kwanza kumtumia DM, kama vile Davido kamwakia huyo Sheila. Yeah? Sasa Sheila akaipost katika akaunti zake kwenye mitandao ya kijamii kuambia watu, simuona hata Davido mimi mwenyewe ananifollow nini na nini, ananicheki na ameanza kunitumia message katika DM nini, tuna chati. Sasa Davido akaja akakutana nazo akasema, huyu mtoto ni aje wakati yeye ndo ameanza kunishobokea, kunitumia message na nini. Kwa Davido akamind kama vile yeye anazifuata Totos DM nini, anapiga nazo story. Kwa hiyo Davido ikabidi naye ajibu kupitia mitandao yake ya kijamii, ikabidi sasa post video kuonyesha kwamba hajapendezeshwa na hicho kitendo, na pia akachukua zile chat ambazo alikuwa na chat na yule Sheila na kuziweka hadharani wazi kwamba guys, si mnaona mtoto mwenyewe ndo ambaye alileta shobo nini. Kwa hiyo kosa ambalo mimi nimelifanya ni kumjibu tu message, na Davido akasema hatojibu tena message za DM kwa sababu watu watakuwa kama vile wanajikombea maujiko, wanajipigia maflagi, wanataka kama kuvimba hivi, oh Davido ametucheki DM na nini. Kwa hiyo Davido amesema hatojibu tena DM. Angalia hapa clip ilivyokuwa.
People like this. The world is crazy, man. What the fuck? I ain't replying to nobody no more. Fuck that.
It's kind of funny, eh? Davido amemind sana, umeona eh? Ajibu tena message DM. Sheila kamtibua. Au Davido alikuwa unaomba namba nini upige eh? Anyways guys, usisahau kusubscribe hapo chini kwenye your number one YouTube channel LilOmmy TV. Nicheki kwenye Facebook, Instagram na Twitter at LilOmmy, dondoka lilommy.com kwa update kibao, articles, stories zote za burudani. You already know, eh?